Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, mteule katika Yesu Kristo. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Hata wewe ambaye hujamwamini Yesu Kristo, ambaye unasikiliza, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo na kukukaribisha sana katika huduma hii nzuri, katika wakati huu mzuri. Bwana Yesu akubariki, akutunze na Roho wake Mtakatifu aendelee kukuongoza tena, kukuwezesha katika kusikia, kuelewa, kufahamu na kutiwa nguvu na kuweza kutoka mahali ulipokwama au katika lolote linalokusumbua ndani ya moyo wako. Roho Mtakatifu akuguse tena. Karibu sana katika ibada hii njema nzuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba na Mwokozi wetu. Basi tuende tukamsifu Mungu, alafu tupate kusikia neno pamoja na maombi. Tukamsifu Mungu, yeye ni mwamba wenye imara, ni mwamba wenye imara kwetu, anayetupa kuwa salama, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Karibu sana na ngoja niombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ibada hii njema nzuri, ibarikiwe na litukuzwe jina lako na yasifiwe yote yaliyo katika utukufu wako. Asante kwa ajili ya kila mmoja, ninaomba neema yako, roho ya utulivu na hekima na maarifa na ufunuo katika jina la Yesu Kristo viwe pamoja nasi saa hii. Asante Baba kwa kuwa ni mwema na muaminifu, mtakatifu, mwenye uweza na nguvu zote, kwa jina la Yesu Kristo. Bariki yote kwa utukufu wako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, amina. Mwamba wenye imara, kwako ninajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humo unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Mwamba wenye imara, kwako ninajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humo unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nikitokwa machozi, nikifanya na bidii, haiwezi kujiosha. Unioshe wewe tu Yesu, unioshe wewe tu. Hallelujah. Mkononi sina kitu ila msalaba wako, ni mtupu, ni pengo, ni mnyonge, ni pengo, niondole taka Yesu, nitakase sijafa mkononi, sina kitu ila msalaba wako, ni mtupu, ni pengo, ni mnyonge, ni pengo, niondole taka Yesu, nitakase sijafa, nitakase sijafa.
Kwa imani. Yesu Kristo anatuwezesha. Yeye ni mwamba imara, yeye ni ngome ya uzima. Kwa hiyo amini kwake. Najua ya kwamba kwa Yesu iko ngome salama, iko ngome salama. Ndani ya damu yake kuna utakaso, si kwa kazi ya mikono, si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Tunaweza tukaishi, tunaweza tukaenda ndani yake, tunaishi ndani yake, tuna uzima ndani yake, tunatembea ndani yake, tuna uhai. Yesu ni Mwokozi, aweza, ni mfalme sana. Nikapo duniani, nifikapo kifoni, nitakapofunga, nitakapokuona mwamba wenye imara, kwako ninajificha, mwamba wenye imara, kwako ninajificha, mwamba wenye imara, kwako ninajificha. Haleluya! Roho Mtakatifu, asante tena kwa wakati huu mzuri. Asante kwa pendo lako Baba wa neema na rehema, wewe uliye mwamba, mwamba ulio salama, wewe uliye ngome, ngome ya uzima. Yesu ni jiwe kuu la pembeni, Yesu ni jiwe kuu la pembeni, jiwe lililokataliwa na washi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Wewe ni Baba na Bwana juu ya dunia, juu ya falme na mamlaka. Wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Nami naomba nguvu zako, uweza wako na mapenzi yako yakaendelee kutimizwa. Asante Yesu mwenye pendo kuu, asante Yesu mwenye rehema nyingi, katika wakati huu mzuri, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yake Yesu Kristo, amina, amina. Asifiwe na kutukuzwa tena Bwana Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu sana na uweza. Mpendwa mtu wa Mungu, tunaendelea kujifunza kwa habari ya umuhimu sana wa kutembea au wa kuwa na imani katika maisha haya, katika dunia hii. Yote yawezekana kwake aminie. Yote yawezekana kwa Yesu, yanawezekana kwa yule aminie. Tunaendelea kujifunza habari hii kwamba hakuna kisichowezekana kwa yeye aaminie katika Yesu Kristo. Hakuna kisichowezekana sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Yote yawezekana kwa Yesu, kwa yeye aaminie. Ni Yesu anasema maneno haya. Ninaendelea tena saa hii kwa neema ya Yesu Kristo nisome neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5, nitaanzia mstari wa 4 nitaenda mpaka wa 5, na pengine baadaye nitasoma na mengine kadri nafasi itakavyokuwa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 4 niende mpaka ule wa 5. Neno la Mungu linasema hivi, nisikilize na Roho Mungu akupe kusikia na akupe kuelewa. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Amen, haleluya. Pendwa mtu wa Mungu, tunatafuta kuendelea kujua, kuelewa, kuona namna ya kuushinda ulimwengu, na ulimwengu tunaoishi una mapambano, una vita, kuna majaribu, kuna misukosuko, kuna kila namna ya kukatishwa tamaa, kuna kila namna ya kuudhiwa katika dunia tunayoishi. Na ndio sababu Yesu alipokuwa akiondoka alisema pia, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, jipeni moyo. Sasa dunia tunayoishi ina mapambano mbalimbali katika ulimwengu wa roho, hata katika ulimwengu wa mwili. Yako mapigano ya namna mbalimbali, viko vipingamizi vya namna mbalimbali, sio kwa mtu mmoja, Hata kwa watumishi wa Mungu, hata kwa wasioamini, kila mmoja ana mapambano ambayo anakutana nayo, mapingamizi ambayo anakutana nayo. Kwa hiyo dunia tunamoishi ina mapambano, ina vita, inashindana na hasa inashindana na watu wenye imani katika Yesu Kristo. Dunia hii ambayo shetani amekaa, shetani ana vita na wale wazao wa Yesu Kristo au uzao wa Yesu Kristo. Uzao wa Yesu Kristo una vita kubwa na mapigano makubwa dhidi ya ufalme wa giza, na hivyo Biblia ndipo inatufundisha, kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu, kila aliyezaliwa na Mungu yeye ndiye awezaye kuushinda ulimwengu. Yaani kila mwenye imani ya Yesu Kristo, anayemwamini Yesu Kristo, huyo ndiye awezaye kuushinda ulimwengu, kuushinda ulimwengu ambao unashindana na kupigana nasi. Yaani maana yake zile nguvu za ufalme wa giza ambazo ziko katika dunia hii, na katika Ufunuo anasema ole wa nchi na bahari, kwa sababu yeye Ibilisi ametupwa kwenu, mwenye ghadhabu, ana hasira, akijua kwamba ana wakati mchache, ana muda mfupi. Kwa hiyo anatafuta katika muda mfupi kwenda kwa haraka, ili kumeza, ili kuangamiza, ili kuharibu, ili kutafuta namna ya kupotosha au kupoteza walio katika imani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ulimwengu tunaoishi una mapambano na vita vya namna hii, na kwa sababu hiyo ndipo Biblia inasema ni nani anayeweza kuushinda ulimwengu huu? Na anasema kuushinda ulimwengu ni huku kwamba ni kwa imani, imani ya wale wamwaminio Yesu Kristo mwana wa Mungu, wale wamwaminio Yesu Kristo kuwa ni Mungu, wale wamwaminio Yesu Kristo kwamba ni Mungu. Narudia hapo tena mara ya tatu, wale wanaomwamini Yesu Kristo kwamba Yesu Kristo ni Mungu, na ndilo jina linalotumika sasa katika dunia. Katika Agano la Kale Mungu alitumia jina jingine kujitambulisha kwa dunia, na katika wakati ulionao Agano Jipya Mungu anaitambulisha kuwa yeye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio jina la Mungu linalotumika sasa mbinguni na duniani kwa ajili ya kutusaidia, kutupigania, kutuokoa, kutuponya. Kwa hiyo wanaoamini namna hiyo, basi hao ndio wenye uwezo wa kuushinda ulimwengu wenye mapigano, mapambano na mvutano. Au nikisema ulimwengu, maana yake nasema habari za ufalme ambao umekaa katika dunia hii, ufalme ambao unapambana na watu wa dunia, ufalme wa giza, ufalme wa shetani wa mamlaka za kipepo ambazo Biblia inatuambia katika Efeso sura ile kwamba 6:10 mpaka 11, 12, hapo utaona anasema ya kwamba tuna vita ambavyo tunatakiwa tupigane, tunatakiwa tuvae silaha za Mungu ili tuweze kushindana katika ulimwengu wa roho juu ya mapepo wabaya kwa nguvu za kichawi kuzishinda. Tunahitaji imani ili kushinda kila kinachoendelea katika ulimwengu, kila kinachofanyika kwa njia za giza au kwa njia za kawaida za kibinadamu. Tunahitaji kuwa na imani katika Yesu Kristo, na kwa Yesu Kristo naweza kusema yote yawezekana kwa yeye aaminie, kwa yeye aaminie. Imani ya Yesu Kristo, kuwa na imani maana yake kuwa na uhakika juu ya maisha unayoishi, kuwa na uhakika juu ya kwamba waweza kushinda, kwa sababu hauishi wewe, anaishi Yesu Kristo ndani yako. Hautembei wewe, anatembea Yesu pamoja na wewe. Oh, maisha yako sio wewe, bali maisha yako ni Yesu Kristo. Kama maisha yako ni Yesu Kristo, lazima ujue, uamini ya kwamba kuna kushinda na kwamba utashinda, utapita, na kwamba haiwezekani kushindwa au kufa au kuharibikiwa katika hali ya kiroho. Hutakufa kiroho. Mambo yako hayatakufa, bali yatakuwa hai, bali yatakuwa salama kwa sababu ya imani. Biblia yasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda kwa ulimwengu. Hiyo imani yetu. Umezaliwa mara ya pili, mpendwa, Kama hujazaliwa mara ya pili, kumbuka ulizaliwa na mwanadamu, mama na baba hapo, alafu mtu akazaliwa. Kuna uzao wa kibinadamu, kuna uzao wa kimungu, kuna uzao wa kimbingu, kuna uzao wa kidunia. Baada ya kuzaliwa katika uzao wa kibinadamu au wa kidunia, lazima ufanywe tena uzao mwingine au kuzaliwa kwingine. Lazima uingizwe kwenye uzao ambao katika uzao huo iko imani ya kushinda, uko uwezo wa kushinda ulimwengu. Ulimwengu, nimesema tena, una mapambano na mapigano ya namna mbalimbali. Kuna vita vya namna mbalimbali vinaendelea, kuna ushawishi wa namna mbalimbali unaendelea, kuna majaribu ya namna mbalimbali yanaendelea, kuna sauti nyingi zinazoendelea, kuna unabii wa uongo mwingi unaendelea, kuna utumishi wa uongo mwingi unaendelea, kuna huduma za kiuongo au za adui zilizojificha, kama vile anavyosema kwenye Biblia, wengine wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani wana roho ya mbwa mwitu. Akili zao ni mbwa mwitu, mipango yao ni mbwa mwitu, na njia zao na kila kitu chao mbwa mwitu, lakini kwa nje huonekana kama vile kondoo, lakini ni mbwa mwitu. Kwa hiyo, kwa sababu yuko mbwa mwitu ambaye amekusudia kurarua, yuko simba ngurumaye, yatupasa kutembea na kuishi kwa imani. Kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili maana yake ni kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini pia ni kwamba Yesu akae ndani yako, Roho Mtakatifu akae ndani yako, uondolewe roho ya ukali au uondolewe tabia za kibinadamu za kidunia ambazo ni ovu, uondolewe ule uzao, ubadilishiwe uzao. Maana yake hapo unaitwa kiumbe kipya, mtu mpya. Kwa hiyo mtu mpya ndiye anayeweza kushinda ulimwengu. Mtu mpya katika Yesu Kristo, ambaye ana imani katika Yesu Kristo, ana nguvu, ana mamlaka, anaweza kushinda ulimwengu. Bila mtu mpya kushinda ulimwengu ni ngumu. Bila kuzaliwa mara ya pili, yaani kuitwa mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, kuitwa mteule mtakatifu, Yesu yuko ndani yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Bila hao hakuna kushinda ulimwengu. Kwa imani ya Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo, huku hutupa sisi kushinda ulimwengu. Kumwamini Yesu Kristo, yeye anatuwezesha kushinda ulimwengu, kuvishinda vyote vilivyotengenezwa na adui, vyote vinavyokusudiwa kutushambulia, mipango yote aliyotengeneza adui twaweza kuishinda. Njama zake, mbinu zake, mikakati yake, agenda zake, kila kitu alicho nacho twaweza kukishinda. Njia moja, jambo moja, wale walio na imani Yesu Kristo. Biblia yasema hiyo imani yetu. Alafu anasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie, ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Anayeweza kushinda ulimwengu ni yule aaminie kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ukikutana na yeyote anayempinga Yesu Kristo au kwamba Yesu si mwana wa Mungu au anasema Yesu sio Mungu, yeyote apingaye hivyo, basi ujue ya kwamba hawezi kushinda ulimwengu, hajazaliwa mara ya pili, sio mtoto wa Mungu, hata kama ni Mkristo, basi ujue ndani yake hilo ni jina tu, lakini hana uwana, hana roho wa Mungu, hana Utatu Mtakatifu ndani yake, na kwa sababu hiyo hawezi kushinda ulimwengu, yaani kuyashinda majaribu, kuvishinda vishawishi, dhambi na mateso na vitu mbalimbali vinavyoletwa na Ibilisi, hawezi kuvishinda kwa sababu ndani yake hamwamini Yesu Kristo. Bila kumwamini Yesu Kristo, Biblia inasema kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yuko. Kwa hiyo lazima uamini kwamba Yesu Kristo yupo sasa, yu hai, na kwamba anatenda, na kwamba anaokoa, na kwamba yeye pekee kwake tunapata uzima, kwake tunapata wokovu, kwake tunapata mlango wa kuingia mbinguni, kwake tunapata uzima wa milele. Bila Yesu Kristo hakuna kinachoweza kuendelea katika maisha ya dunia hii tunayoishi. Bila nguvu zake, bila jina la Yesu, hakuna mwanadamu Anaweza kushinda dunia, anaweza kushinda majaribu, anaweza kushinda vikwazo vilivyopo, anaweza kushinda vita ambayo inaendelea katika ulimwengu wa roho tunaoita ulimwengu pia wa giza. Katika ulimwengu wa giza kuna ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Hakuna namna ya kushinda ulimwengu huu wa pili wa giza ambao una mashambulizi dhidi ya wote wamwaminio Yesu Kristo. Tunaweza kushinda kwa imani ndani ya Yesu, imani katika Yesu Kristo. Imani ni kuwa na uhakika, ni kuwa na uhakika, ni kuwa na matazamio, ni kuwa na tumaini. Unaitumaini ndani ya Yesu Kristo, unaamini ya kwamba Bwana Yesu atarudi mara ya pili. Bwana Yesu yupo, ana wokovu upo na yupo kwa ajili yako. Kwa njia hiyo, kwa namna hiyo, una nguvu za kushinda, una uwezo wa kushinda, utayashinda majaribu. Kwa hiyo Biblia yenyewe imetupa majibu, sababu Biblia ni jibu, Biblia imejitosheleza, Biblia iko kamili, ni neno, ni roho, ni jicho, neno la Mungu. Kwa anasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Ni yule aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mstari wa 6, huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Haleluya! Huyu ndiye aliyekuja kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Kwa hiyo kwa Yesu ndio tunasema, au yeye mwenyewe anasema yote yawezekana. Yesu anasema yote yawezekana kwa yeye aaminie. Amini. Vita ulio nayo, mapigano ulio nayo hapo nyumbani, kwenye ndoa, ofisini, kule kazini, kwenye biashara, kanisani ulipo, popote ulipo, mapigano ulio nayo, vita unayokutana nayo, namna ya kushinda, lazima uwe na imani katika Yesu Kristo. Lazima uwe pia ni mtu uliyezaliwa mara ya pili, yaani ndani yako anakaa Roho, yuko Yesu, na kwa sababu hiyo waweza kushinda. Hakuna namna ya wewe kushinda majaribu, hakuna namna ya mimi kushinda majaribu au kushinda misukosuko ya ulimwengu bila imani kamilifu, timilifu ya kweli ambayo inapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo ikiwa unamwamini Yesu Kristo na upo ndani ya Yesu Kristo, lazima ujue ya kwamba kwa njia hiyo utashinda, kwa njia hiyo utapita, kwa njia hiyo utaweza mambo yote. Biblia anasema kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Twayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Yesu Kristo anatutia nguvu. Kwa kumwamini tunayaweza mambo yote, nayaweza mambo yote, tutayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Nani anayetutia nguvu? Ni Yesu Kristo. Nani anayetupa uwezo? Ni Yesu Kristo. Nani ambaye kwa yeye alipokuja anasema wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu? Ndio wale waliaminio jina lake, yaani Yesu Kristo. Wote wanaomwamini Yesu Kristo wamepewa uwezo wa kushinda dunia, ulimwengu, kushinda vitu vyote vinavyotengenezwa, mishale, mashambulizi, mipango, mikakati yote na kila makusudi mabaya, tutaweza kuyashinda kwa imani, kwa imani. Amini kwamba hilo linalokabiliana na wewe, hilo ambalo limekuwa likijirudia rudia, unaweza kushinda, unaweza kupita, unaweza kufaulu. Ni kwa imani katika Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa Yesu Kristo tunaweza kushinda. Sikiliza, ugonjwa unaokusumbua kwa imani, kwa sababu hata Yesu alipoponya wengi aliwaambia kwa imani, imani yako imekuponya, imani yako imekuokoa, enenda zako. Imani, imani, imani katika Yesu Kristo. Yesu anaangalia ndani yako, anaangalia imani. Imani ipo, kwa imani unaweza kushinda, kwa imani unaweza kuponywa, kwa imani unaweza kufaulu mtihani, kwa imani utayashinda majaribu, kwa imani utavishinda vikwazo ambavyo umewekewa na bosi wako, vikwazo ambavyo umewekewa na wanadamu, vikwazo ambavyo umewekewa kule kanisani, vipingamizi ambavyo umewekewa duniani, popote, kwa lolote, katika Yesu Kristo, kwa imani ya Yesu Kristo tunaweza kushinda. Unakabiliana na changamoto gani? Changamoto yako au vita ambayo nayo hiyo unaweza kuishinda kwa imani katika Yesu Kristo. Amini ya kwamba hata hilo linaweza kuondoka au kusambaratishwa au kuondoshwa kabisa mbele yako kwa imani, kwamba kwa imani Yesu Kristo anaweza kukusaidia, anaweza kukuponya, anaweza kukupigania. Usipigane wewe, acha Yesu apigane. Usipigane wewe, acha Yesu apigane nao. Usishindane wewe, acha Yesu ashindane nao. Vita si yako, ni ya Bwana. Bwana atapigana nao ikiwa umemwamini na kuweka kwake tumaini lako, imani yako, mawazo yako, fikra zako, na kwa sababu hiyo atainuka, atashindana nao, atapigana nao. Hawatakushinda kwa sababu hawakukuweka wao, bali umewekwa na unamtumikia Yesu Kristo. Kama ni hivyo, basi ushindi mkubwa unao. Ikiwa unaamini kwamba Yesu ni Mwokozi wako, ndiye Mungu, ndiye Bwana wako, ndiye tegemeo lako, wala si lingine, kwa hakika una uwezo wa kushinda. Vita yako imekwisha. Kama una imani kwa Yesu Kristo, vita yako bado ni kubwa na utashindwa. Narudia tena, ikiwa unaamini ya kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wako, tumaini na kimbilio lako, na ya kwamba yeye ndiye aliyekuweka, yeye ndiye msaada wako, na macho yako yanatazama kwake, na unaamini ya kwamba hautashindwa, wewe umekwisha kushinda na tayari umewekewa nafasi yako na baraka zako na mashangilio yako. Lakini ikiwa uamini, ikiwa unaendelea kutembea na uchungu na hasira, basi ujue kabisa kwamba unashindwa. Utashindwa kwa sababu unaamini ambao sio. Amini yule ambaye ndiye Yesu Kristo, ndiye awezaye, ndiye juu ya vyote, anaweza yote. Usiamini ambao au usitetemeshwe na ambavyo vitatetemeshwa baadaye na kuharibiwa kabisa. Amini yule ambaye hatetemeshwi, habadilishwi, haondoshwi, ni wa kudumu na kudumu na kudumu. Mwamini yeye, tazame yeye, na kwa sababu hiyo yeye atakufanya wewe uwe mahali ambako watu wataendelea kushangilia na kupata shuhuda kubwa na kumtukuza Yesu Kristo. Neema ya Kristo endelee kuwa pamoja nao na uweza na nguvu zake, aendelee kukutazamisha mambo makubwa na magumu usiyojua, ambayo atafanya miujiza ya kupita kawaida katika jina la Yesu Kristo. Ukiendelea kuamini katika Yesu Kristo, anakupa miujiza, atafanya miujiza ambayo ni mikubwa. Huku ndiko kushinda kwa ulimwengu. Hiyo imani yetu. Huwezi kuishinda dunia hii, huwezi kupita, huwezi kuvuka, huwezi kuendelea, huwezi kufanikiwa bila imani katika Yesu Kristo. Kama ukifanikiwa, utafanikiwa mafanikio ambayo hayana baraka, hayana msingi, hayana furaha wala amani ya kweli, hayana kitu cha Mungu bali cha dunia. Na kama ukishinda, utashinda, utakuwa umelipa kisasi, ambapo utakuwa tayari umepingana na Mungu. Ndio sababu ni muhimu wana imani katika Yesu Kristo na kumtegemea peke yake na kutembea kishujaa kwamba kushinda ninashinda. Kwa hiyo nje ya Yesu Kristo utajipatia mafanikio au utajipatia ushindi, ushindi ambao si halali. Tunahitaji kushinda kwa halali, tunahitaji kushinda kwa haki.
Ili ushinde kwa haki, ili uwe mshindi wa halali ambaye hakuna dosari wala hakuna dhuluma wala hakuna uharibifu, lazima umtegemee Yesu Kristo, umwamini Yesu Kristo. Weka imani yako kwa Yesu na kujua ya kwamba kwa yeye yote yawezekana. Nje ya hapo utajipatia yasiyo na baraka za Bwana, yasiyo halali. Basi jipatie ushindi ulio halali katika mapigano ulionayo, katika vikwazo vilivyo mbele yako, hao maadui zako, hao wakupingao, lolote linaloendelea, kajipatie ushindi wa halali ambao moyo wako utashangilia kufurahia, ambao na wengine wataona watajivunia ya kwamba hakika huyu alisimama upande wa Bwana na Bwana akasimama upande wake. Kwa hiyo natamani ukashinde kwa halali, ukashinde kwa namna ambayo itakuwa ushuhuda kwa maadui zako, ukashinde kwa namna ambayo itawashangaza. Watabaki tu wakiangalia, watabaki wakisimulia. Acha wakasimulie jinsi ambavyo ulishinda kwa njia ya halali, jinsi ambavyo ulishinda kwa uweza wa Yesu Kristo, jinsi ambavyo ulishinda bila njia zao, bila kutumia mbinu zao, lakini ukatumia mbinu za Bwana, uliwezeshwa na Yesu Kristo. Acha ifike saa ambapo watasema hakika huyu alimtazama Bwana. Kama ni dhambi inakutesa, amini tu kwa Yesu Kristo, waweza kuishinda dhambi. Usiishinde dhambi kwa njia ambazo ni nje ya Biblia. Uishinde dhambi kwa njia iliyo sahihi ambayo inatokana na neno la Mungu, kwa sababu unaweza ukatumia maarifa fulani ukaishinda dhambi. Hujaishinda bado, itakurudia na itakuwa haijaondolewa. Ndio sababu katika Yesu Kristo kuna ondoleo la dhambi. Ndani ya damu ya Yesu ndipo kuna ondoleo la dhambi. Amini kwa Yesu, yote yawezekana. Ushindi wako ni imani yako. Ushindi wako ni imani yako. Nguvu na ushindi na kuendelea ni katika imani, imani iliyo ndani ya Yesu Kristo. Mwamini Bwana, tegemee Bwana akusaidie, akutie nguvu sasa, uwezeshwe tena kwa uweza ulio mkuu. Huku niko kushinda au kuushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu katika Yesu Kristo. Endelea kuamini, endelea kumtazama Kristo, endelea kumngoja Bwana, kwa kuwa yeye yu karibu. Bwana yu karibu, Bwana yu karibu. Nguvu zake na uweza wake ukusaidie, akujilie. Naomba sasa tukaingie kwenye maombi na Mungu akutie nguvu tena katika imani ulio nayo. Inawezekana ni katika hali ya udhaifu ulio nayo, katika hali ya ugonjwa, acha akutie nguvu katika kuamini kwako. Saa hii tena akakuongezee kitu kingine. Baba yangu na Mungu wangu, kwa Yesu Kristo Mwokozi, Yesu wa Nazareti uliye hai, nakushukuru kwa ajili ya neno lako, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Neno lako ni hakika, naomba likatimize mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba sasa kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji. Wengine ni wagonjwa, wengine wana udhaifu, wengine wana machozi, wengine wana huzuni, wengine imani zao zimekaribia kufa, wengine hawana imani kabisa, wengine matumaini yameondoka, wengine Bwana hawaoni, hawajui wafanye nini. Oh, kila mmoja yuko katika wakati wake, na wengine wana imani zaidi. Naomba Bwana ukaongezee zaidi, na wale ambao hawana ukawape sasa wawe na imani. Wale ambao wako katika udhaifu ukawainue katika ule udhaifu, wakaondolewe kwenye udhaifu, udhaifu katika hali ya roho, udhaifu katika hali ya mwili, udhaifu katika hali ya imani, wakawezeshwe, wakatiwe nguvu, wakawezeshwe tena kwa imani kubwa, wakajazwe imani kwa Roho Mtakatifu. Wale walio dhaifu katika kujua, oh, sasa udhaifu kaondolewe, wakapewe nguvu na uwezo wa kuamini kwako, wa kutazama kwako. Wale ambao wana udhaifu katika hali ya mwili, Damu yako Yesu yawaponya, kwa imani uliponya. Yote yanawezekana kwako. Yule ambaye ana hali ya umaskini, wewe unaweza kumwondolea umaskini. Kwako uko tajiri, kwako uko uweza Bwana. Nami naomba mpe sawasawa na mapenzi yako. Anaamini ya kwamba kwa wewe Baba yote yanawezekana, katika hali ya umaskini, katika hali ya ufukara, katika hali ya uhitaji, anahitaji mahitaji mbalimbali ya mwilini, anahitaji mahitaji ya rohoni. Baba, kwako inawezekana. Karama na vipawa vimejaa kwako, neema na rehema zimejaa kwako, fadhili zimejaa kwako, uweza umejaa kwako. Baba, namwombea msikilizaji, mtazamaji huyu, naomba kutoka kwako wewe mwenyewe ukaruhusu sasa akapokee, ukaruhusu sasa akajazwe yale yanayotoka kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kwako umejaa uponyaji Yesu, naomba karuhusu uponyaji juu ya huyu mama, karuhusu uponyaji juu ya huyu dada, karuhusu uponyaji juu ya huyu kaka, karuhusu uponyaji juu ya huyu mtoto, karuhusu uponyaji juu ya tumbo la uzazi, huyu mama ambaye ni mjamzito. Ninaomba uponyaji upite sasa kwa damu ya Yesu Kristo, popote alipo. E Bwana, nguvu yako ipite. Hata ninajua e Bwana, upepo huu unapeleka sauti, unapeleka roho. Ninaomba upepo huu sasa, anga lipitishe sauti Bwana, ipite kila mahali, watu wapate kuponywa, walio katika vifungo wafunguliwe. Oh, asante kwa upepo mzuri Bwana, asante kwa mawimbi haya mazuri Bwana, acha yapitishe uponyaji Bwana, kwa neno lako e Bwana tuna uponyaji Bwana, nguvu zako zipite kila mahali mahali e Bwana, sahi zifungue waliofungwa, walio katika magonjwa, walio katika nguvu za giza. Hizo nguvu za giza hazina mamlaka juu ya nguvu za jina la Yesu. Jina la Yesu lina mamlaka na nguvu juu ya hizo nguvu za giza, na kwamba ya sasa zinaondoshwa na kupandwa kabisa, na watu wako wanakuwa safi na salama. E Bwana, pale kwenye biashara yake unaweza kufanya jambo e Bwana, pale kwenye ndoa yake, hiyo ndoa unaweza kuiponya. Wewe ndiye mwanzilishi wa ndoa mwenyewe e Bwana wa mabwana. Yesu, ninaomba kwa neema yako ndoa yake ikapate kuponywa, nguvu zako zipite kwenye ndoa sahi Bwana. O, wakati Jehova zipite kila mahali mahali e Bwana, pote pote zipite sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye mtawala na mkuu juu ya Tanzania, ibariki na kuiponya Tanzania. Tanzania ikae katika utukufu wa jina la Bwana Yesu Kristo. Tanzania ikae katika umiliki wa jina lako Yesu Kristo. Uweza wa nguvu zako utawale juu ya Tanzania, utawale juu ya kanisa lako katika jina la Yesu. Imani ya watakatifu wako ikaongezeke, na wale walio nje ya imani wakati wa nguvu na uwezo warudishiwe imani, wajazwe imani, wakuamini Yesu Kristo uliye Bwana, uliye Mwokozi, uliye Mfalme, uliye mkuu juu ya vyote, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Mwokozi Yesu wa Nazareti uliye hai. Acha nguvu zako ziendelee kwa huyu mwanafunzi ambaye amekuwa akifeli, amekuwa akirudi chini, ana maendeleo mazuri, ana shida kwenye ada, ana shida kwenye afya. Pokea uponyaji kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Funguliwa uwe mzima na wezeshwa sasa, nenda nafasi nyingine, inuliwa tena kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya huyu mtumishi anayenisikiliza. Ninaomba ruhusu nguvu za Roho, ajazwe Roho tele tele, endelea kumwinua na kumwamsha tena katika mambo yote, aendelee Bwana, wala asiwe chini wala asiwe dhaifu. Bwana, mbariki na kumnemesha kwa neema yako. Asante Yesu wa neema yote. Asante Yesu wa rehema tele. Asante Baba wa utukufu, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Bwana zikujaze, uweza wa Bwana ukujaze, uweza wa Bwana ukuponye nafsi yako, moyo wako ujazwe nguvu mpya, ujazwe pendo, ujazwe tumaini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha neema ya Bwana itembee pamoja nawe na nguvu zake. Endelea kumtumaini Bwana, endelea kumwamini Yesu Kristo, endelea kumngoja Bwana, endelea kumngoja Bwana, endelea kutazamia kushinda na wala sio kushindwa. Nami natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, na ushinde na usishindwe, na usione kurudi nyuma, bali kuendelea mbele katika jina la Yesu. Kwa habari ya imani, kwa habari ya uchumi, kwa habari ya amani na furaha ndani ya moyo wako, ongezeka na zidishwa. Bwana Yesu ni muweza. Amini, yote yawezekana kwake yeye aminiye katika Yesu Kristo. Akujaze na uwezo na nguvu tele. Endelea kuinuliwa kwa utukufu wa Bwana. Damu Yesu Endelee kunena mema, iendelee kunena mema kwako, iendelee kunena mema kwako, endelee kuruhusu afya na nguvu na uzima kwa Yesu Kristo, tawala na miliki. Amen, amen, amen. Endelea kuponywa, endelea kuvikwa uwezo, malaika wa Yesu endelee kukuhudumia, endelea kutunzwa na Yesu. Naendelea kukaribisha sana, endelea kufuatilia. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Kumbuka kusubscribe ni muhimu sana katika huduma hii YouTube channel, kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu tu, kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Mungu akubariki sana, neema yake iwe pamoja nawe. Karibu tena na tena na tena na tena. Amen, amen.